Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Ndio watumishi wa Mungu, bila shaka utakuwa umeona hicho kipande kidogo cha video ambacho nimekuwekea hapo, lakini nitakuonyesha ilivyo ndefu na mengine mengi ambayo yalionekana siku hiyo. Ila ninachotaka hapa tushauriane, aidha tusaidiane kama Wakristo. Haijalishi unaitwa mchungaji, wewe ni nabii, ni mwalimu, ni Mkristo wa muda mrefu, muda mfupi, wewe ni mtu ambaye unafuatilia mambo ya kiroho. Kwa hiyo ningeomba tujaribu kuchangia mawazo sote kwa pamoja kulingana na hili tukio ambalo tunaliona. Ni kweli katika makanisa yetu mengi tunafanya mambo ya ubatizo, tunabatiza watu. Tunabatiza watu. Wako wanaobatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, wako wanaobatiza hivyo. Wako wanaobatiza kwa jina la Yesu Kristo peke yake, wako wanaobatiza hivyo. Wako wanaobatiza kwa jina la Maria, wako wanaobatiza hivyo. Haijalishi. Mimi pointi yangu iko hapa hivi. Mtumishi yeyote anapofanya kazi ya Mungu, mara nyingi anakuwa kama yuko kwenye mabano. Sio rahisi watu wote kukubaliana na kile anachokifanya, hata kama kingekuwa kizuri, hata kama kingekuwa kinatoka kwa Mungu. Mtumishi mwingine hata kama angekuwa anafanya vitu kutoka kwa shetani, sio rahisi watu wote wamkatae, wako watakao mkubali. Kwa hiyo dunia iko hivyo. Ila kuna mambo ambayo huwa yanatusaidia pia kuweza kugundua na kuamini mtumishi huyu kazi anazozifanya, huduma anazozifanya, je, ni za kimungu au za kishetani? Ni pamoja na matendo au matokeo ya yale tunayoyaona katika utumishi wake, yale matokeo, yale matunda yanayotokana na utumishi wake au kazi zake au huduma yake, yanatusaidia pia kuweza kugundua huyu yuko sahihi ama huyu hayuko sahihi. Sasa hebu tuangalie kwa namna hii ya ubatizo huu. Ndicho kitu ambacho ningetaka mimi tujaribu kukushare wote kwa pamoja kama kanisa.
Tamalaki mahali hapa Yesu, tawala mahali hapa Mtakatifu Bwana, tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu Yesu, ziwe pamoja nasi Bwana, onekana Yesu, hata kunena nasi Mtakatifu Bwana, onekana Yesu, onekana Bwana, onekana Mtakatifu.
Hallelujah. Sekatarabos, sekatarabos. Ora pasaindaras. Musikaribu sairamandaraba. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Tamalaki mahali hapa Yesu, tamalaki mahali hapa Bwana, shusha nguvu za Roho Mtakatifu Bwana, washa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu. Tufunike kwa nguvu zako Yesu. Onekana
Enyi wanadamu,
Yesu, nena nasi Bwana, nena nasi Mtakatifu, nena nasi Baba.
Sikilizeni enyi wanadamu, leo ni siku yangu, asema Bwana. Mimi Bwana ndiye nimechagua siku hii, asema Bwana. Mbingu zimefunguka, enyi wanadamu. Fungueni moyo yenu wanadamu. Leo ni siku kuu yangu.
Sema Bwana, utaona ishara yangu, utaona utukufu wangu, utashuhudia makuu na maajabu wanadamu. Lord, wanadamu, sikilizeni, asema Bwana majeshi. Oh my soul. Oh, lelite prodi la Israelote. Wanadamu, dunia nzima itashangaa, ulimwengu mzima itajua wanadamu wataona uso wangu, watakubali injili yangu sasa, sema Bwana, watakubali injili yangu sasa. Roho basi hakuwa wameona na macho yao, walishuhudia, lakini wanaendelea kupinga. Leo mimi Bwana nitajitukuza, leo mimi Bwana nitajitukuza kwenye siku ya leo. Kweli watashangaa, kweli watashangaa, sema Bwana, wataona, sema Bwana, wataona, sema Bwana. Leo ni siku kuu, enyi wanadamu. Leo ni siku yangu kuu, mbingu zimefunguka wanadamu. Oh my God.
Amen.
Enyi wanadamu.
No. T.
Wanadamu, wanadamu, wanadamu. Wamalaika wangu wa saba wako mahali hapa wanadamu. Lord, Mikaeli yako mahali hapa, Gabrieli yako mahali hapa, Arieli yako mahali hapa wanadamu. Enyi wanadamu. Lord, wanadamu, msidharau ubatizo huyu wanadamu. Leo ni siku kubwa sana, sema Bwana. Leo ni siku kuu wanadamu. Usidharau siku ya leo, sema Bwana. Usidharau wanadamu, usidharau. Kweli laisi, asema Bwana majeshi. Usidharau siku ya leo wanadamu. Lord, nice, mbingu zimefunguka wanadamu. Lord, nice. Kwenye ulimwengu wa roho wanadamu, wamalaika wanazingira, wamalaika wanajaa mahali hapa, wamalaika wanazingira maji. Enyi wanadamu wako mahali hapa, wanatembea, wanafurahia. Oh, wanadamu, wanadamu, mbingu zimefurahi. Oh, Lord, nice. Wanadamu, sikilizeni wanadamu. Yeah, my Lord, I glory.
Mwache.
Jamani, Mungu anapenda tuamini neno lake. Neno lake ni la ukweli. Neno lake ni la ukweli. Hakuna uzima mwingine ambao uliopo kama sio uzima huu ambao tuliofundishwa na manabii.
Hey, yes, hey, yes, hey, yes,
Ndugu ya Mungu, ninakubatiza katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mungu.
Mwache michezo.
Roho Mtakatifu kawashukia kama maji ya Mwokozi.
Takatifu kawashukia kama maji ya Mwokozi.
Roho Mtakatifu kawashukia kama maji ya Mwokozi.
Roho Mtakatifu kawashukia kama maji ya Mwokozi.
Roho Mtakatifu kawashukia Kama ahadi ya Mwokozi. Roho Mtakatifu
Kawashukia kama ahadi ya Mwokozi.
Mwokozi.
You have to go help out.
Roho Mtakatifu kawashukia kama ahadi ya Mwokozi.
Roho Mtakatifu kawashukia kama ahadi ya Mwokozi.
Twende sasa.
Roho Mtakatifu kawashukia kama ahadi ya Mwokozi.
Twende ambao watakaobatizwa mmoja mmoja, twende sasa.
Roho Mtakatifu kawashukia kama ahadi ya Mwokozi.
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 Roho Mtakatifu kawashukia
Kawashukia
kama ahadi ya Mwokozi.
Haleluya, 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 haleluya.
Roho Mtakatifu kawashukia kama ahadi ya Mwokozi.
Roho Mtakatifu kawashukia kama ahadi ya Mwokozi.
Roho Mtakatifu kawashukia kama ahadi ya Mwokozi.
Roho Mtakatifu kawashukia
Roho Mtakatifu kawashukia kama ahadi ya Mwokozi.
Roho Mtakatifu kawashukia kama ahadi ya Mwokozi.
Roho Mtakatifu kawashukia kama ahadi ya Mwokozi.
Roho
Haleluya. Amena.
ya Mwokozi.
Roho Mtakatifu kawashukia
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Bwana wewe ni Bwana.
kama ahadi ya Mwokozi. Roho Mtakatifu kawashukia. Roho Mtakatifu kawashukia.
Kama ahadi ya Mwokozi.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu kawashukia kama ahadi ya Mwokozi.
Kawashukia
Roho Mtakatifu kawashukia.
maji ya Mwokozi.
Roho Mtakatifu kawashukia kama ahadi ya Mwokozi. Roho Mtakatifu kawashukia kama ahadi ya Mwokozi.
Ametushukia Bwana, ametushukia Yesu.
Roho Mtakatifu kawashukia kama ahadi. Amen. Roho Mtakatifu kawashukia Ushuke Roho wa Bwana. Ushuke Roho wa Bwana. Ushuke utujaze furaha. Mbona hamuna nguvu?
Hili ambalo tunaliona linatokea kwenye ubatizo huu, haya ambayo tunaona yanafanyika siku hii ya ubatizo huu kama tunavyoona wote. Swali linakuja tu hivi kwamba mambo haya yanapofanyika hapo kwenye huo ubatizo, je, ni ya kimungu kweli? Huyo ni Roho Mtakatifu anawafanya watu hivyo kweli? Kama ni Roho Mtakatifu, kwa uelewa wako, naomba uandike hapo chini tu useme ni Roho Mtakatifu. Na tutakapokubaliana kwamba hayo yanayofanyika hapo ni ya Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu ndiye anayefanya watu wawe katika hiyo hali tunayowaona nayo. Maana yake kwa kifupi, huyu mtumishi anayeendesha hii huduma ambayo inawafanya watu wafikiwe na Roho kiasi hicho, maana yake ni mtumishi wa Mungu na anatumika kwa kuongozwa na Roho. Hilo tutakuwa hatuna mashaka nalo. Kwa hiyo haijalishi sasa, labda kuna watu labda walimsema ndivyo sivyo, basi kama tutakubaliana hivyo, tutarejesha miili yetu, tutarejesha fahamu zetu, tutarejesha kweli zetu na kusema kweli anaongozwa na Roho. Lakini pia unapochunguza hilo lililotokea hapo, ukaona kwamba wewe huyu siye Roho, huyu siye Roho wa Mungu, basi napo pia unaweza ukatuambia kama huyo sio Roho wa Mungu, unahisi wewe ni kitu gani ambacho kinafanya watu wawe katika hiyo hali? Kama unakataa kwamba sio Roho wa Mungu, tuambie hao watu wanafanywa hivyo na nguvu gani au na kitu gani? Lakini pia kwa sababu walio wengi na mimi nikiwa miongoni, kwamba huyo anayefanya watu kuwa katika hiyo hali ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye labda utasema huyo sio Roho, unaweza pia kutusaidia sasa sisi ambao tunaamini huyo ni Roho, unaweza kutusaidia. Wale wanaopatwa na Roho wa Mungu wanakuwaje sasa? Ukikataa kwamba huyo siye Roho, basi utufahamishe kwamba wale wanaopatwa na Roho Mtakatifu wanakuwaje sasa, tofauti na hivi tunavyoshuhudia hapa. Ama kama itawezekana, unaweza ukatuwekea hata video utakayookota popote, ulioiona popote, iwe mtandaoni, iwe kanisani, iwe wapi, unaweza ukatuwekea ili sasa tuone, uhamishe akili yetu itoke kuelewa hichi ili tuelewe hicho ambacho unatuambia sasa kwamba huyu sio Roho, Roho ndo huyu anafanyaga hivi. Pointi yangu haiko hapo tu peke yake. Pointi yangu iko hapa. Tumeshuhudia batizo nyingi sana, wakati maandiko yanasema kwamba ukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, ukabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, zawadi ya kwanza ambayo mwanadamu hupewa, zawadi ya kwanza kabla ya mambo yote, ni Roho Mtakatifu.
Na unapopata Roho Mtakatifu, manake umepata vitendea kazi, kwa sababu Roho haji kama Roho. Roho anapokuja, hiyo inatafsiri kwamba ameleta utumishi, ameleta huduma ndani yako. Sasa issue inakuja, ziko batizo nyingi tunazifanya. Unakuta batizo watu wanabatiza mwanzo mpaka mwisho. Huwezi kusikia hata manyunyu ya Roho Mtakatifu. Huwezi kusikia hata mguso kwamba Roho alikuwepo hapa. Batizo za Roho Mtakatifu, batizo za watu kujazwa Roho Mtakatifu zimeenda wapi wachungaji? Batizo za watu wanabatizwa na wananena kwa lugha, watu wanabatizwa na wanatabiri, watu wanabatizwa na wanafunuliwa vitu, zimeenda wapi? Kama Roho hajaruhusiwa na mioyo yetu na akili zetu kutenda, kuonekana, maana yake kuna sehemu ambayo tunatakiwa tujikosoe watumishi. Tunahitaji tumuone Roho. Tunahitaji tumuone Roho. Sina mengi sana ya kuongea katika hilo. Hebu tuangalie hichi kinachoendelea kwenye ubatizo huu. Asante kwa kuangalia, ila nikuombe pia usiache kuandika hapo kusema mtazamo wako na uelewa wako wa neno la Mungu kwamba hicho ulichokishuhudia hapo kinafanyika kwa mapenzi ya Roho Mtakatifu au mapenzi ya nani? Yakiwa tofauti na Roho Mtakatifu, utuambie Roho Mtakatifu yanakuwaje yaliyo tofauti na hayo uliyoyaishi wewe ama unayoyajua kupitia neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili itakufanya kwamba kila mara uwe unapata video kutoka hapa. Uwe na wakati mwema. Mimi ni Mackims Swedi na ni DC Connect, The Man Shapers.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.